Usimamizi wa hapa unaonekana uko vizuri na mradi unaenda vizuri. Kwa hiyo niendelee tu kuwapongeza sana wananchi na kuwaomba kwamba wasichoke kuanzisha miradi. Unavyoanzisha miradi, serikali haiwezi kuacha nguvu kazi za wananchi ziweze kupotea, kama hivi ambavyo tunashuhudia leo. Pamoja na kwamba imechukua muda mrefu, lakini rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuleta hapa milioni 76, na unaona kabisa matumizi ya fedha hii yanaendana na kila ambacho kinafanyika hapa. Na mimi naendelea kusisitiza kwamba jengo hili likamilike tarehe 23. Tunaweza tukaongezewa muda kidogo kwa ajili ya kukamilisha vitu vingine kama vyoo, lakini si kwa jengo hili. Sawa. Kwa hiyo fundi una wajibu, kama utaona kwamba tarehe zinaenda na bado huko nyuma, una wajibu wa kuongeza mafundi ili uendane na muda ambao umekusudiwa. Jengo hili tangu wananchi wawekeze nguvu zao hapa limekaa muda mrefu, na serikali kwa kuona shida wanaoipata wananchi hawa kutembea umbali mrefu kutafuta huduma za afya, ikaamua kutoa milioni hizo 60 ili jengo hili likamilike na kuanza kutoa huduma kwa wananchi wa kijiji cha Bugunga.
Tulivyopokea hizi fedha tumeboresha bati, tumeweka geji 28 na paa pia limezingatia kenchi zimesukwa kwa mbao ambazo ni standard 2 kwa 6 na 2 kwa 4. Kwa hiyo jengo liko imara na ratio ambayo imetumika kama unavyoona kwenye plaster hapo ni ratio ambayo iko standard kabisa.
Serikali iliweza kutupatia fedha kiasi cha shilingi milioni 76 kupitia mradi wa Boost. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuona sisi wananchi wa Mwankulwe kwamba tunahitaji wa kukamilisha mradi huu.
Kwa kweli tulikuwa na changamoto kubwa ya upungufu wa nyumba za walimu kwa sababu tunao walimu 10 hapa shuleni na nyumba tuliyokuwa nayo ilikuwa ni moja, lakini ongezeko la nyumba hizi tatu litakuwa ni chachu ya maendeleo ya shule yetu.